Fema Club na Fema Radio Show.
Inakuwaje msikilizaji wa Fema Radio Show? Ya, karibu tena. Nakutana na mtangazaji wako Rebecca Gyumi. Wiki iliyopita nilikwambia tulikuwa na mfululizo wa vipindi 15 ambavyo kimsingi vilikuwa vinaangalia maisha ya Fema Club huko waliko katika mashule. Hivi sasa basi ninavyoongea tunakuwa tumeanza msimu mpya wa Fema Radio Show. Na hivi sasa basi tutakuwa tunaangazia au tunazungumza masuala mazima ya kilimo, vijana na kilimo, na jinsi gani basi vijana wanajihusisha na kilimo nchini Tanzania. Nitakuwa na mambo mengi sana katika wiki hizi 13, lakini nikwambie tu hii ni kazi nyingine nzuri kabisa kutoka kwetu Femina, na safari hii basi tuko na washirika wetu Best AC, ANSAF pamoja na ACT. Tuna mambo mengi sana, tutazunguka sehemu nyingi sana nchini Tanzania kuzungumza na wewe kijana kuhusiana na kilimo. Kwa nini tunafikiria vijana ni muhimu sasa wajihusishe na kilimo, na tukiongozwa na mada kuu ya msimu huu ambayo ni mnyororo wa thamani katika kilimo. Na katika kipindi chetu cha leo, kipindi cha kwanza cha Fema Radio Show, tutazungumza kuhusiana na vijana na kilimo, tukiona au tukizungumza kuhusiana na mtazamo wao kama vijana kuhusiana na kilimo. Kwa nini vijana wajihusishe na kilimo? Na kunisaidia kazi hii basi na maripota wangu nchi nzima ambao wako kwenye club za Fema, na leo basi ambao watatuanzishia gurudumu letu ni vijana kutoka Kilombero katika eneo la Mang'ula, na wao basi wamefanya kazi nzuri sana ya kuzungumza na vijana pamoja na wataalam. Tukutane na Bisud Libwea ambaye yeye ni Fema Club reporter kutoka Mang'ula A Kilombero, ambaye amefanya kazi nzuri kabisa ya kuzunguka mtaani kuuliza vijana kuhusiana na mtazamo wao kuhusu vijana, kwa nini vijana wajihusishe na kilimo. Yuko hapa kuongea na sisi. Bisudi, karibu.
Fema Radio Show, sauti yako.
Asante studio. Niko maeneo ya Mang'ulei nikizungumza na vijana kutaka kujua nini maoni yao kwa vijana wanaojihusisha na kilimo.
Mtazamo wangu kwa vijana kuhusisha na kilimo, vijana wamepunguza uhalifu kijijini na kujiongezea kipato kidogo.
Ni vizuri zaidi mimi nilichokuwa nakiona mimi kwamba kwanza tukazane kulima, na tukishakazana kulima tujue mbinu za kutoka baadaye, kwa sababu unaweza kuona mtu analima hana anachokifikiria zaidi labda kwamba ale tu, lakini ningeona mimi labda tufanye mbinu kwamba tukishapata pesa tuweze kuendelea.
Nashukuru kwa mtazamo wako.
Fema Radio Show, sauti yako.
Naitwa Garus Kunambi. Mtazamo wangu mzuri kwa vijana katika swala la kilimo, endapo kama kuna kuwezeshwa. Kwa mfano, kilimo bila mtaji huwezi kusonga.
Naitwa Imakulata Pola. Mimi mtazamo wangu kwa kuwasaidia maisha yao, kwa sababu saizi usipolima unaweza ukawa maskini, ukawa mwizi.
Kwangu mimi naona mzuri vijana wakijihusisha kulima. Mzuri kwa sababu hawajihusishi kwenye masuala ya kukaa kwenye bangi, hawajihusishi kwenye makundi makundi labda wizi nini, kwa sababu na wenyewe wanajishughulisha.
Naitwa Francis Adam Kipera. Zaidi ni kujituma ili kupata maendeleo zaidi, kufanya kazi kwa bidii.
Fema Radio Show, sauti yako.
Mtazamo wangu kuhusu katika kujishughulisha katika kilimo ni kwamba maendeleo kama maendeleo yaongezeke katika kilimo.
Fema Radio Show, sauti yako.
Mtazamo wangu mimi kwa vijana kujihusisha na kilimo, kujikwamua katika maisha, kama vile kutokuwa kuzurura ovyo.
Nikiripoti kutoka Mang'ulei, mimi ni Bisudi Libwea wa Fema Radio Show, kwako studio.
Fema Club na Fema Radio Show.
Wanda Mdundo. Bwana da, inaonekana kama kazi yangu sasa hivi inakuwa rahisi sana kutokana na Fema Club Reporters ambao wako sehemu tofauti tofauti nchini Tanzania, na hapo punde tu umetoka kumsikiliza Bisudi Libwea akiongea kutoka Kilombero Mang'ula. Amefanya kazi nzuri sana, akazunguka katika mitaa ya Kilombero na ametupa sauti za vijana, maoni yao kuhusiana na kile ambacho tumekiuliza leo, mtazamo wa vijana kuhusu kilimo. Na wewe pia msikilizaji unaweza kushiriki katika Fema Radio Show kwa kutuambia mtazamo wako kuhusiana na mada ambayo tumezungumza leo, kwa nini unafikiri ni muhimu vijana kujihusisha kwenye kilimo. Ni rahisi sana. Tuandikie kupitia neno radio na cha nafasi unatuma kwenda kwenye namba 15665. Tuandikie maoni yako alafu nitayasoma hivi punde baada ya kuwa tumesikiliza yale ambayo nimekuandalia. Muda huu pia turudi kwa Bisudi. Baada ya kuwa amezunguka kitaani na kuzunguka na vijana, alipata pia nafasi ya kuchonga na mmoja ya vijana wa Kilombero ambaye yeye ana story kuhusiana na kilimo, na akatupa story yake, kwa nini yupo kwenye kilimo, ana manufaa gani ambayo amepata mpaka hivi sasa kwa kuwa kwenye shughuli nzima ya kilimo. Bisudi, Tupe hiyo story, tuambie nini kili happen huko au vipi?
Fema Radio Show, sauti yako. Jipange.
Asante sana studio. Niko na kijana mmoja anajishughulisha na shughuli za kilimo. Kijana, habari?
Nzuri.
Kijana, wasikilizaji wangependa kusikia historia yako ya kilimo.
Kilimo nilianza muda mrefu sana kwa sababu mimi ni mtoto wa mkulima. Nimeanza miaka mingi toka tuko shuleni tunafanya shughuli za kilimo mpaka sasa nimepata manufaa mengi sana na elimu nilionayo sasa hivi inanisaidia sana kuweza kuendesha kilimo kwa urahisi.
Nini kilikuhamasisha kufanya kilimo?
Kilichonihamasisha kufanya kilimo ni baada ya kujua faida za kilimo, kwa sababu wazazi wangu ni wakulima na ni wafanyakazi, lakini mimi nimebezi sana kwenye kilimo kwa sababu kina faida zaidi. Kwanza, una uhakika wa kupata chakula. Kitu cha pili, unakuwa na uwezo wa kuendesha maisha kwa urahisi kwa sababu ukiuza mazao unapata pesa nyingi.
Umepata manufaa gani mpaka sasa?
Manufaa ni mengi. Nimeweza kupata uwanja, nimeweza kununua mashamba yangu, watoto wangu wanasoma shule kwa kutegemea kilimo, na uhakika wa chakula kwa 100% na uhakika wa maisha yangu kwa 100% kutokana na kilimo.
Jipange.
Jamii inayokuzunguka hasa kwa vijana wenzako wanakuonaje?
Vijana wengi walio wengi wanaonifahamu wananishangaa kwamba huyu bwana kwa kilimo kaweza kufanya mambo haya, na ninawaambia ni kweli. Kilimo ndio kimenisaidia mpaka nilipofika hapa napokueleza. Nakaa nyumbani kwangu na bado naweza nikasaidia jamii inayonizunguka kwa mawazo na kwa elimu kwamba ukimaliza shule usikimbilie mjini. Kaa hapa hapa, jipange kwenye kilimo, utatoka. Sio lazima kwenda mjini ndio utoke maisha.
Nini mtazamo wako?
Mtazamo wangu ni kuhamasisha vijana ambao wanamaliza darasa la 7 na sekondari ambao hawawezi kuendelea na maisha ya shule kuweza kujiunga na kilimo na kutoa elimu kubwa zaidi kwamba kijana ukiwa kwenye kilimo unaweza kutoka maisha kwa urahisi kuliko hata aliyekwenda shule. Maana kilimo hamna kufeli. Ni kwamba ukishaweza kufuata kanuni za kilimo lazima utapata. Na kilimo mitihani yake ni hali ya hewa, lakini mwaka Mungu akibariki hali ya hewa ikawa nzuri, mkulima unakuwa tajiri kwa muda mfupi.
Jipange.
Unakutana na changamoto gani?
Changamoto ni nyingi. Wakati mwingine unaweza kuandaa shamba vizuri, mvua zikawa nyingi ukashindwa kupandikiza. Wakati mwingine unaweza kuwa kwenye mavuno, mvua zikawa za mafuriko zikabeba chakula kikaondoka. Wakati mwingine unaweza kukosa pembejeo. Wakati wadudu wameingia shambani, dawa haipatikani kwa urahisi, au unataka kuweka mbolea, mbolea dukani haipatikani kwa urahisi. Hizo ndio changamoto tunazozipata.
Asante kaka kwa maelezo yako mazuri. Nikiripoti kutoka Mang'ulai, mimi Bisudi Libwea, Fema Radio Show reporter.
Jipange.
Fema Club na Fema Radio Show.
Ya, msikilizaji wa Fema Radio Show, baada ya kusikiliza story kutoka kwa kijana mwenzetu ambaye ameshirikiana na sisi kuhusiana na kwa nini yeye yuko kwenye kilimo mpaka leo, lakini pia manufaa gani ambayo ameyapata kwa kuwepo kwenye kilimo, natumaini kidogo na wewe ambaye ulikuwa na mtazamo ambao sio sahihi kuhusiana na kilimo, labda utakuwa umeanza kubadilika au vipi? Hebu nitumie maoni yako, niambie unafikiriaje, unaonaje mpaka sasa kuhusiana na vijana kujihusisha kwenye kilimo. Tuna takwimu nyingi sana ambazo zinatuambia kwamba Tanzania ina ardhi kubwa sana ambayo haijatumiwa. Lakini ukiacha hivyo tu, vijana tuko wengi sana. Karibia 65% ya Watanzania wako chini ya umri wa miaka 25. Ni sababu tosha sana ya kuonyesha kwamba bado tuna nguvu ya kubadilisha namna ambavyo uchumi wetu unaendelea hivi sasa. Niandikie kwa kuandika message kwenda kwenye namba 15665. Usisahau kuandika neno radio, uache nafasi, uandike ujumbe wako na kujitambulisha wewe ni nani na unatokea wapi. Nitumie tuongee kuhusiana na kile kinachoendelea sasa hivi kwenye Fema Radio Show, vijana na kilimo. Muda huu hapa basi tuna jembe jembeni hapa. Mtaalamu wetu ambaye kimsingi basi anakuja kuweka mambo sawa kuhusiana na kilimo na nini nini na vitu kama vile, na bila kusahau na ripota wangu ambaye yeye alipata nafasi ya kwenda kumuhoji mtaalamu huyu ambaye anapatikana Kilombero, Morogoro. Ripota wangu si mwingine ni Emmanuel Twipa wa Mangula Kilombero, alienda kuongea na mtaalamu ambaye ni mmoja wa washirika wa Femina pale Kilombero, Rudi Kilombero. Yuko hapa Emmanuel kwa ajili ya kutupa yale ambayo yeye kama ripota alikutana nayo katika kumuhoji Jembe jembeni wetu wa leo. Emmanuel Tripa, zamu yako.
Fema Radio Show, sauti yako.
Jembe jembeni.
Asante sana studio, niko na mtaalamu wa shirika la Rudi kutoka wilayani Kilombero. Ndugu mtaalamu, wapenzi wasikilizaji wangependa kufahamu unaitwa nani na unashughulika na shughuli gani?
Mimi naitwa Bwana Ibrahim Mgono, ni mratibu wa shughuli za Rudi katika wilaya ya Kilombero.
Kwa nini tunawahamasisha vijana kujihusisha na shughuli za kilimo?
Tunahamasisha vijana kujihusisha na shughuli za kilimo kwa sababu kilimo ndio njia pekee ya kuweza kutoa ajira iliyo nzuri kuliko ajira zingine kwa vijana. Namaanisha kwamba kijana anapokuwa hapa kijijini, yeye ni rahisi kujiajiri yeye mwenyewe na ni rahisi kujisimamia yeye mwenyewe na kujiongoza katika shughuli zake za kila siku za kilimo.
Kwani vijana wa mjini Morogoro, Dar es Salaam, Mwanza na miji mingine kadhalika hawawezi kujiongoza wao wenyewe?
Wanaweza kujiongoza, lakini wakajiongoza katika utaratibu upi? Kwa sababu mijini kama unavyofahamu watu ni wengi na ajira hakuna. Lakini huku vijijini ajira ni kubwa kwa sababu ardhi bado ni nzuri, na kwa bahati nzuri kuna maeneo haswa kama katika wilaya ya Kilombero, naamini kwamba toka dunia imeumbwa hayajawahi kukanyagwa na binadamu. Kwa hiyo bado ardhi ni kubwa na upatikanaji wa mvua, pamoja na kwamba kuna mabadiliko ya hali ya hewa, ya tabia ya nchi, lakini kwa kiasi fulani katika wilaya ya Kilombero athari hizo hazijawa kubwa sana. Kuna uhakika wa mvua karibu mwaka mzima.
Kwa kuwa shirika la Rudi linajihusisha na vijana kujihusisha na shughuli za kilimo, je, kuna msukumo wowote kwa vijana kujihusisha na shughuli za kilimo?
Vijana wengi huku vijijini wengi wanajihusisha na kilimo zaidi. Ni wachache sana ambao hawashughuliki na kilimo, lakini naweza nikasema karibu 90% mpaka 98% ya vijana wa kike na wa kiume wanajihusisha na shughuli za kilimo.
Jembe jembeni.
Labda katika mazingira jinsi ulivyoangalia ya vijana katika kujihusisha na shughuli za kilimo, kwa kila mwaka takwimu huwa inaongezeka au inapungua?
Takwimu inaongezeka. Vijana wengi wengine wameshaanza kurudi kutoka mijini walipokuwa wanakaa, haswa Dar es Salaam. Dar es Salaam imekuwa ikichukua watu wengi sana vijana, lakini wengi kwamba wanakwenda kule hawana kazi. Basi wale wanaofanya maamuzi mazuri basi huwa wanarudi wakajiunga na vijana wenzao vijijini na kuanza kufanya shughuli za kilimo, ambao baadaye wanapata mafanikio mazuri zaidi.
Mnatumia njia zipi ambazo zinaweza zikawavutia vijana kufanya kilimo?
Kwanza tunawakusanya vijana katika vikundi. Tunapowakusanya vijana katika vikundi, tunawapa elimu. Tunapotoa elimu zile, basi zile elimu wakizitumia, basi zinawafanya vijana wengine waone, wakajua kwamba kweli kilimo kinaweza kikamtoa mtu kutoka katika maisha ya duni kwenda katika hali nzuri kidogo ya maisha.
Jembe jembeni.
Changamoto ni nyingi. Kwanza maeneo, inawezekana maeneo ya mashamba ya wazazi yako si kubwa na familia inalima shamba lile. Changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, mtaji. Pamoja kwamba wanasema mtaji wa maskini nguvu zake sawa, lakini mbegu, pembejeo, sawa, madawa, sawa, ni vitu ambavyo anatakiwa awezeshwe huyu kijana. Mfano, kabla ya Rudi kuanza kushughulika na vijana, kwanza ilikuwa inashughulikia vikundi ambavyo ni vya watu wazima. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, tukagundua kwamba tunafanya kosa. Kuna kosa ambalo tutalijutia baadaye, kwa sababu hawa wazee wanaondoka. Lazima tuwajengee vijana wapya, tuwaeke. Basi tukaanza kuandaa vijana. Mpaka sasa hivi vijana wanaamini kwamba kilimo ndicho kinaweza kuwatoa, kwa sababu wanajishughulisha kabisa wao binafsi na shughuli zao za kilimo, na pia wameweka mazingira ya kuwa na mashamba darasa katika maeneo yao, na yale mashamba ndio yalikuwa darasa lao. Wataalamu wa kilimo wanafika pale kutoka Rudi kuwafundisha nini kinachotakiwa kufanya katika mashamba yao.
Jembe jembeni.
Vijana wa eneo hili ambalo tumekuwa tukishughulika nao wamefanikiwa. Kwanza wamekuwa wanapenda sasa. Wanapenda hapa wilayani Kilombero, hususan eneo la Mang'ula. Inaonyesha kwamba sasa hivi vijana wamevutiwa na shughuli za kilimo kiasi kwamba wale ambao zamani walikuwa wakishamaliza mitihani wanakimbilia Dar es Salaam, sasa hivi wanaanza kutafuta mashamba ya kulima.
Wewe kama mtaalamu unawashauri nini vijana kwa ujumla?
Kwa kweli vijana na washauri, mijini si mahali salama. Na hivi vijiwe tunaviita vijiwe, Kwa kweli si salama. Warudi vijijini, watengeneze vikundi ambavyo vikundi hivi serikali ni rahisi kuviona na kuwasaidia, na makundi mengine yanapenda kusaidia watu wanapokuwa kwenye vikundi. Ukiwa mtu mmoja mmoja huwezi kupata msaada, lakini mnapokuwa katika vikundi ni rahisi kuonekana kwamba pale kuna watu wana nia fulani.
Jembe jembeni.
Kwa kweli wito wangu kwa serikali, kwanza iviangalie vikundi haswa vya vijana. Vikundi vya vijana ni nguvu muhimu sana katika taifa hili. Kama itasaidiwa, basi tutakuwa na amani nzuri zaidi, tutakuwa na chakula cha kutosha, kwa sababu vijana wana nguvu na wana uwezo mkubwa zaidi ukilinganisha na watu ambao ni watu wazima. Kwa hiyo ningeishauri serikali kupitia Wizara ya Kilimo ije vijijini, iwaone vijana, iwaandae kwa makundi mbalimbali ya aina tofauti tofauti, sawa, ili waweze kushughulikia shughuli za kilimo.
Nashukuru sana mtaalamu kutoka Mang'ula Kilombero. Natumaini vijana watakuwa wamejifunza mambo mengi sana kupitia kwako. Nikiripoti kutoka Mang'ula ni mimi Emmanuel Twipa wa Fema Radio Show.
Jembe jembeni. Fema Club na Fema Radio Show.
Asante sana jembe letu la leo kwa kufunguka vilivyo kwenye Fema Radio Show, lakini shukrani za dhati zimwende zaidi Fema Club reporter ambaye alifanya kazi ya kumuoji jembe jembeni wetu wa leo. Bwana Ishi amerudi. Woohoo! Yeah. Bwana Ishi amerudi kwenye Fema Radio Show, lakini kabla tujaenda kumsikiliza ni mambo gani ambayo amekuja nayo kwenye kipindi hiki cha kwanza cha msimu huu wa Fema Radio Show, huyu hapa Mwana FA na AY wanakuambia usije mjini.
Moja ya nembo maarufu hapa mjini mzazi, wote tunataka utajiri, so zinatungwa mitikasi, watu wanalia kila siku kama tarumbeta harusi. Imeshushwa zaidi mjini na waka zaidi mifukoni, kila miala na stori na zote huwazifanani. Kumbuka Zubeda yule binti wa profesa kashindwa jota msaidiaje mjini, kuna mengi brother, wanachapa mpaka ndala kwenye nyumba za ibada, sio wote wanapakulala, usidanganywe na luninga. Huku kwenye ufisadi waliopo hataki kurudi, hata mbunge kwenu yupo huko atakuja uchaguzi. Sio wote mambo ni safi, wengine wamegomewa na maisha, wanaona haya watarudije na stori walizowahisha. Hakuna shamba kuna mbuga, labda kuwaibia wajinga, mawezo yatafanikiwa ni 1/10 unayoyafuga. So they say
Japo sikiza nayosema, mjini kuvuka unaweza kupotea.
That's right. Yes.
Na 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 na.
Usije mjini. Nishakwambia usije mjini. Usije mjini. Nishasema usije mjini. Usije mjini. Narudia tena usije mjini.
Maisha uknimbide, yafaa utumia kile kuzoliondo ushinde. Watu wana hustle every day, wapunguze makara maisha day after day.
Kuna wivu, chuki, ghasia, fitina, watu wako mbio mbio kupoteza muda, kuna wanatoroka na wake na hata waume wa wenzao, wengine watosheki wanachapa mpaka toto zao, mbwembwe nyingi, vyeti feki, wengine wakikopa lipi, na si wote wana smile ukadhani wako happy, wamanishi ilo bishi. Maisha yanatoa rafiki bora bushi tanusushi, huko ndugu huku keishi.
Taone nani ambaye hana deni, kama hauna kazi muda na wawe.
Nasikia aliyetani basi mjanja naweza kukamata mkwanja rafu kuonekana mshamba siji mjini sana.
Japo sikiza nayosema, mjini kuvuka unaweza kupotea.
That's right. Yes.
Na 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 na.
Usije mjini.
Na na na.
Nishakwambia usije mjini. Usije mjini. Nishasema usije mjini. Usije mjini. Narudia tena usije mjini.
Simba magai kama mbwaimbwai, kuni watu jua moto, sikutishi mje ufai. Wamasai wachungi ng'ombe huku wanalinda magari, washaibadili yao makonde mji ulivyokuwa ni shai. Siku hizi hawawindi simba, wanasuka dada zetu tu. Mjini huwezi kwa mtu kama huna dile mkwanja mkuu. Nafuu huko kuna waganga kweli, ku hata dini ni dili, na kuna manyoya kazi mjini sio kuzuri.
Nasikia aliyetani basi mjanja naweza kukamata mkwanja rafu kuonekana mshamba siji mjini sana.
Japo sikiza nayosema, mjini kuvuka unaweza kupotea.
That's right. Yes.
Na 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 na.
Usije mjini.
Na na na.
Nishakwambia usije mjini.
Fema Club na Fema Radio Show.
Ya, Namna hiyo basi, kama kawaida navyokuambia kila wiki, kipindi chetu Fema Radio Show ni elimu pamoja na burudani. Umeburudika, lakini unaburudika zaidi kwenye segment inayofuata hii hapa. Bwana Ishi tumemsubiri kwa muda mrefu sana. Huyu hapa sasa nakuletea kwako, ana mengi sana kama kawaida rafiki yetu. Tumsikilize tuone amekuja na mambo gani mapya kuhusiana na vijana na kilimo nchini Tanzania. Bwana Ishi, natishaje?
Ruka juu.
Wewe acha maneno yako. Kilimo, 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 kilimo. Nani afanye kilimo? Mimi. Yaani mimi nifanye kilimo? Toka we. Nifanye kilimo kujirusha nimwachie nani? Nifanye kilimo usharobaro huu niliokuwa nao nimwachie nani? Si ndio mwanzo wa kukomaa sura kabla ya wakati wangu? Alafu washikaji kijiweni watanichukuliaje? Si wataanza kunisema sema vibaya, huo mshikaji kachoka, mshikaji kafulia. Sikubali wewe, nani afanye kilimo? Ha, swaga zangu nitazitupa wapi nifanye kilimo? Akili yangu ina akili kweli? Nisiwe na mawazo mgando yenye ujinga ndani yake. Mbona mjomba Mapunda tuna umri sawa, ana swaga sawa kama za kwangu, lakini kilimo kimemtoa. Yeye ameweza, kwa nini mimi nishindwe? Lazima nifuate nyayo za mjomba Mapunda. Twende sawa. Akilima na mimi nalima. Akipiga swaga na mimi napiga swaga. Hivi nitaishi maisha haya ya kugangaganga njaa, mara leo nimeomba buku, mara leo 500, mara mpaka lini? Sikubali. Najua kilimo kinalipa, na kilimo ndio mpango mzima. Nguvu zangu zote nilizoziweka kwenye nani, kwenye kujirusha, naziwekeza kwenye kilimo. Kwani kitu gani?
Ruka juu.
Ya, baada ya kumsikiliza Bwana Ishi, kama wewe ni mara yako ya kwanza kusikiliza Fema Radio Show, time hii hapa tunakuletea segment inaitwa Mishe Mishe za Shamba. Na kimsingi segment hii lengo lake kubwa ni kutoa zile story ambazo zina mafundisho au zina vichekesho au tunaweza kusema mikasa ambayo inawakuta wakulima katika shughuli zao za kilimo nchini Tanzania. Na hapa basi leo tunakutana na Ali Msangi. Ali bwana, yeye ni mkulima wa mpunga kutoka Mang'ula B, Kilombero mkoani Morogoro. Vibarua walimuingiza mjini huyu bwana ya. Hem, tumsikilize Ali alafu tutarudi.
Fema Radio Show, sauti yako.
Mishemishe za shamba.
Kwanza kabisa ndugu mtangazaji, mimi naitwa Ali Msangi, ni mkulima wa kilimo cha mpunga kutoka Mang'ula B. Katika shamba langu hilo mpunga niliopanda ulikuwa umeota vizuri, lakini nikaona sio vema ninunue dawa dukani ya kupuliza ili kuua yale magugu. Nikapulizia ile dawa, nikaenda nyumbani nikakaa wiki moja. Baada ya wiki ile nikarudi shambani kuangalia magugu yale yameota. Kwa hiyo nikagundua kwamba dawa ile nilonunua sio nzuri, ni feki, ilikuwa haifai. Kwa hiyo ikabidi nitafute watu wa kunitolea magugu yale, nikaelewana nao mara ya kwanza. Mimi nikaenda nyumbani nikajua huko nafanya kazi, nikakaa siku mbili tatu, siku ya nne nikarudi shambani. Kufika shambani kuangalia shamba, magugu yale yanazidi kukimbia tu, yanakuwa yanaendelea kustawi. Kwa hiyo watu wale wakawa hawajafanya kazi, nikawatafuta nikawauliza, vipi kazi yangu hamjanifanyia wakati tulishaelewana na bei kabisa? Wakaniambia, tatizo lako bei yako ndogo bwana, si hapo hatuwezi kukufanyia kazi hiyo, labda utuongezee kiasi kadhaa. Kwa hiyo pale nilikasirika kidogo, lakini ikabidi niwe mpole, nikakubaliana nao, nikawaongezea bei. Mara ya pili wakagoma tena. Kwa hiyo nilivyorudi tena tuligombana sana, nilishindwa yani hata cha kufanya, ikabidi tu niachane nao kabisa.
Mishemishe za shamba.
Fema Radio Show, sauti yako. Sema na Fema.
Ya, Fema Radio Show haiwezi kuisha bila wewe msikilizaji kusema na Fema. Na nilikuahidi wiki iliyopita, leo katika kipindi cha kwanza cha msimu nitakueleza wewe msikilizaji ni jinsi gani unaweza ukashinda zawadi mbalimbali ambazo Femina imeandaa au inaandaa sasa hivi kwa ajili yako wewe msikilizaji ambaye unasikiliza na kutoa maoni yako au kuuliza maswali kupitia Fema Radio Show. Muda mchache ujao nitakuelekeza ni jinsi gani unaweza kushiriki na kushinda, lakini kwanza nikukumbushe, ili kuweza kuwasiliana na Fema Radio Show ni rahisi sana. Unaenda kuandika message au ujumbe mfupi, na kama kawaida ninavyosema, hela ambayo inatumika kutuma ujumbe huu mfupi ni ile ile ambayo unatumia kutuma ujumbe wa kawaida kupitia mitandao yetu ya simu. Ni rahisi sana, unaandika neno radio, unaacha nafasi, unaandika ujumbe wako au maoni ambayo unayo kupitia kipindi hiki cha Fema Radio Show. Usisahau kuandika jina lako na sehemu unayotoka, kisha unatuma kwenda kwenye namba 15665. Nikukumbushe pia tuko Facebook, unaweza kulike ukurasa wetu wa Facebook @Feminahip, bila kusahau tuko Twitter pia, tufollow pale @Feminahip, inakuwa fresh kabisa. Ya time hii hapa nafikiri nikwambie ni jinsi gani basi wewe msikilizaji unaweza ukashiriki katika kujibu swali letu la wiki, na hilo basi ndio kigezo kikubwa cha wewe kuweza kushinda zawadi ya wiki kutoka Fema Radio Show.
Ni rahisi sana. Swali letu la wiki kwa kipindi chetu cha kwanza linauliza, nini mtazamo wako kuhusu vijana kujihusisha na kilimo? Narudia tena, nini mtazamo wako kuhusu vijana kujihusisha na kilimo? Na kujibu ni rahisi sana, unatujibu kwa kutumia namba 15665. Andika neno radio, acha nafasi, andika jibu lako, kisha tuma kwenda kwenye namba 15665. Usisahau kuandika jina lako na sehemu unayotoka. Lakini pia kama nilivyosema mwanzo, tuna zawadi nyingi sana ambazo wewe msikilizaji tumeandaa sisi kama Femina kwa ajili yako. Kwa hiyo huwezi jua, unaweza kutuandikia jibu lako ukashinda, lakini hata wewe ambaye unatuandikia maoni sana na mtazamo wako kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza kwenye Fema Radio Show, una nafasi pia, unaweza kushinda. Huwezi jua, eh? Hii ni bahati yako, itumie vizuri.
Fema Club na Fema Radio Show.
Time hii hapa inabidi nifunge au vipi? Kama kawaida tuna dakika 30 tu ya, na leo tumeanza mbio zetu za wiki 13 za kuzungumza kilimo, mnyororo wa thamani katika kilimo. Na machache sana ya kukwambia kati nafunga kipindi cha leo kuhusiana na umuhimu wa vijana nchini Tanzania kufanya kilimo. Cha kwanza, kilimo ni bomba au vipi? Kilimo poa nini eh? Unapata mshiko wako wa uhakika, lakini tunaona kuna mapinduzi makubwa sana yanatokea, sio Tanzania tu, hata Afrika. Vijana wote tunahamasishwa kujihusisha na kilimo kwa sababu duniani sasa hivi kuna uhaba wa chakula. Na Afrika tuna eneo bado kubwa sana la kuweza kufanya kilimo na vitu kama hivyo, au vipi? Lakini kingine zaidi, kilimo kina faida tunaambiwa, na ficha msingi ambacho kinatufanya hata tujihusishe kwenye msimu huu ni kwamba vijana wale ambao wako kwenye kilimo na wale ambao wanaingia kwenye kilimo sasa hivi, tusifanye kilimo cha kawaida tu cha kupata chakula cha nyumbani. Tuboreshe kilimo, tufanye kilimo kama biashara. Na ndio maana katika kipindi kinachokuja wiki ijayo tutaanza kuzungumza nini maana ya mnyororo wa thamani, kwa nini vijana wajihusishe kuboresha namna ambayo wanafanya kilimo. Nikukumbushe tu, kipindi hiki kiletwa kwako na Femina ya kwa kushirikiana na Best C, ANSAF pamoja na ACT. Au basi ndio washirika wetu wanatuwezesha sisi Femina pamoja na wadau wengine wa kilimo kusikika kupitia Fema Radio Show. Na ulikuwa na mtangazaji wako Rebecca Gyumi. Nikukumbushe tu, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine wiki ijayo, au vipi? Tukutane wiki ijayo. Bye bye.